Hapa nayo orodha ya wachangiaji. Tutaanza na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatana na Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale, Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Kwanza nimpongeze CEO wa Simba kwa kuwa na roho ngumu kuwepo ndani leo. Kwa hiyo mwenyekiti, naomba nichangie kwenye kamati yetu, niongeze sauti kidogo kwenye eneo moja la utamaduni, na nataka kuzungumzia umuhimu wa utamaduni. Kwa kweli utamaduni ni dhana muhimu sana katika kufikia Tanzania ambayo tunataka kimaendeleo, na changamoto nyingi ambazo tunapambana nazo tungeweza kuzitatua kama tukizingatia dhana hii ya utamaduni. Na mara nyingi tukizungumzia utamaduni, watu wanazungumzia habari za sanaa, maigizo, nyimbo, ngoma za asili. Hizo ni sehemu muhimu, lakini sio utamaduni pekee. Ni sehemu muhimu ya utamaduni, lakini haiwezi kuwa peke yake. Lakini muhimu ni kwamba utamaduni kwa kweli ni mtindo wa maisha. Kwa hivyo ile mawazo, desturi, tabia ya kijamii, mkusanyiko wake ndio tunapata utamaduni. Na kwa mfano tunapozungumzia ubunifu, ili tuweze kuwa na ubunifu, maana yake tunahitaji kujenga utamaduni wa ubunifu. Kwa mfano, kuwa na tabia kujaribu na kutokuogopa kukosea. Kama tukisema kupambana na rushwa, sheria peke yake haitoshi. Lazima tujenge utamaduni wa kukataa, kwa mfano shortcut na ujanja ujanja katika maisha. Ni utamaduni. Ukiwa na jamii ambayo utamaduni wake ni ujanja ujanja, shortcut, hata utunge sheria ngumu namna gani, bado rushwa itawepo. Kwa hivyo utamaduni ni jambo la msingi sana katika kukamilisha ambayo tunataka. Hata sasa hivi tupo katika, Mheshimiwa Rais anapanua mambo ya demokrasia, ikiwemo utamaduni wa kupingana kwa hoja bila kuchukiana, utamaduni wa kusameheana tunapotofautiana, na utamaduni wa kuheshimu sheria na haki za watu. Kwa hivyo utamaduni wa kuheshimu sheria ni muhimu sana. Unaweza kuwa na sheria nzuri, lakini kama hamna utamaduni huo itakuwa ni changamoto. Na kwa sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tupongeze kwamba nchi yetu ina utamaduni mzuri kwenye michezo. Tuna timu mbili kubwa, Yanga na Simba. Tunashindana, tunataniana, tunacheka, hatugombani. Jambo jema, ni utamaduni mzuri sana. Hata kama wenzetu ndio hivyo tena, lakini tunakwenda vizuri. Ni kutokana na umuhimu wa utamaduni, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu hii tangu tulipoanza, hotuba ya kwanza ya rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania wakati wa Tanganyika kama Republic, katika bunge, mkutano wa tano wa bunge tarehe 10 Disemba, Mwalimu Nyerere alitangaza kufanya mabadiliko makubwa mawili katika serikali yake. Badiliko moja ambalo alifanya, aliamua kuanzisha wizara maalum ambayo wakati huo aliita Ministry of National Culture and Youth. Baadaye wakatafsiri wengine wakaita Wizara ya Mila za Taifa na Uongozi wa Vijana. Kwa hiyo ukienda, waziri wa kwanza wa wizara hii alikuwa anaitwa Bwana Kundya, mbunge wa Singida. Alikuwa anaitwa waziri ile mbunge Sima, mbunge wako wa kwanza alikuwa Kundya huyo, na alikuwa waziri wa mila za taifa na uongozi wa vijana. Kwa hiyo Mwalimu aliamua kuanzisha wizara maalum. Baadaye wakafuata wengine akina Chebia na kadhalika, lakini hatimaye akaja Meja Jenerali Sarakikya. Kwa hivyo kwa muda mrefu tukawa na hiyo wizara. Na katika historia ya nchi yetu ni mara mbili tu tumekuwa na wizara dedicated kwa ajili ya utamaduni na sanaa. Mara ya kwanza ni hiyo ilipo tarehe 10 Disemba 1962. Mara ya pili ni mwaka jana tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2022, pale ambapo Mheshimiwa Rais aliamua kuunda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo ni uamuzi ambao ni mkubwa na unaakisi malengo yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyatangaza. Kwa hivyo pale aliposema makamu mwenyekiti, sisi kama kamati hatuwezi kuelewa katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameamua kufuata nyayo za baba wa taifa 1962 tukiwa watu milioni 10, Inawezekanaje tumuunde wizara maalum watu milioni 21 alafu unapunguza wizara bajeti ya maendeleo? Hili haliwezi kueleweka. Kwa hiyo tuombe sana serikali ilione jambo hili kwamba ni muhimu. Kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, niende jambo la pili. Of course siwezi kumaliza hotuba yangu bila kuipongeza timu ya Yanga kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wameijengea heshima nchi. Dunia imeona, nchi imeona, lakini Mheshimiwa Rais ameona jambo kubwa sana hili. Kwa hiyo tunawapongeza, na mimi nadhani mambo mazuri huwa yanaigwa. Mimi nishauri, kwa mfano pale Dar es Salaam tuna mkuu wa mkoa pale Albert Chalamila, mahiri sana, machachari. Pengine angeweza kuamua wale ambao wamefika robo finali awaandalie lunch ya mkuu wa mkoa pale. Kwa hiyo pale mtu akiingia robo finali, mkuu wa mkoa anaandaa lunch. Akiingia finali, dina kwa Mheshimiwa Rais. Tatizo liko wapi? Kwa hivyo jambo hili watu wasiwe na nini na nini, itakwenda vizuri. Na mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Ubungo tuna mabingwa 30 wa ndondi, 30 jimbo la Ubungo peke yake kwenye mambo ya ngumi. Na mimi nataka niwapongeze vijana hawa, na kwa niaba yao niwataje wachache tu kwa sababu ya muda. Nimtaje binti yetu Amina Mohamed, hongera sana. Mariam Macho, hongera sana. Idi Pialali, hongera sana. Hassan Ndonga, hongera sana. Mfalme hongera sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini kwa niaba ya wasanii wote kutoka jimbo la Ubungo na muziki ambao walishinda tuzo za muziki, nimpongeze sana kupitia kwake ndugu yetu Dulla Makabila ambaye aliibuka kuwa msanii bora wa kiume wa Singeli. Hongera sana Dulla Makabila. Na mwisho ni ombi kwa Mheshimiwa Waziri, Dar es Salaam na hasa wilaya ya Ubungo tuna mashindano ya Ndondo Cup. Tunayo maombi mawili. Ombi la kwanza, utusaidie sana Mheshimiwa Waziri, vile viwanja vya Kimesi na TP ni viwanja muhimu ambavyo vinatumika kwa ajili ya mashindano ya Ndondo Cup, lakini havijakaa vizuri. Tukuombe sana tena. Sasa mwenyekiti wako anaongea, uangalie mwenyekiti wako, weke kiwanja pale, jambo jema kabisa. Lakini la pili, swala la Ndondo Cup tuombe liingie katika mfumo rasmi wa kiligi, litambuliwe, kwa sababu linaibua vipaji za vijana wengi sana. Otherwise, Mheshimiwa Waziri, sisi kama kamati, kama alivyosema mwenzangu, tunakupongeza kwa kazi nzuri, una hamasa nzuri. Juzi umwatia vijana wetu hamasa nzuri sana pale Nigeria. Ile tumeshinda, lakini tumeshinda kikanuni. Kimchezo tulishinda, lakini kikanuni tukashinda. Lakini wote ulichangia sana kwenye hamasa zako. Tunashukuru kwa hamasa kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa. Vijana wanawaka moto, na tunaamini mwaka huu timu zetu zaidi ya mbili zitaenda vizuri zaidi katika mashindano ya Kombe la Afrika. Asante sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Kitila. Waheshimiwa wabunge, muda wa kuchangia ni dakika 7 kwa sababu orodha ni ndefu. Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale atafuatana na Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, Mheshimiwa Festo Richard Sanga jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza kabisa nipende kuipongeza wizara hii ya michezo kwa kutuletea waziri kutoka Tanga, ndugu yangu Hamisi Mwinjuma LSA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Waziri anachaguliwa, nakumbuka nilikuwa Marekani, lakini waziri alikuwa na kidevu cheusi kabisa, hakina mvi hata moja, alikuwa na kicheka cha kwangu. Mheshimiwa Waziri leo hii ana kidevu cheupe kwa sababu ya mzigo mzito wa wizara aliyopewa. Wizara kubwa, wizara ambayo inachangia furaha ya nchi nzima, wizara ambayo hii bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti ina furaha kwa sababu ya hii wizara. Ila wizara